Naam, karibu sasa nikusomee magazeti ya leo nini ambacho yameandika, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Zanzibar Leo. Kubwa ni Dr. Mwinyi asema kukamilika kwa masoko kumetimiza azma yetu, ni ya kuimarisha mazingira ya kufanyia biashara. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, uhuru wa kuabudu, kuimarisha uhuru wa kuabudu, maneno ya Dr. Mwinyi. Na watu 50 wameuawa Sudan katika shambulio la wanamgambo. Wageni 161 kutoka Moldova watua uwanja moja kati ya viwanja vya ndege hapa nchini, na utapata zaidi taarifa hizo na nyingine nyingi. Tuangalie sasa gazeti lingine tuone taarifa kubwa katika gazeti la Uhuru. Kubwa ni Rais Samia aacha milango wazi kwa viongozi wa dini, na Dr. Mwinyi azisihi taasisi za dini kuombea umoja nchini. Majaliwa asema hamasisheni vijana kulinda mila na urithi wa Mtanzania. Samaki wenye mapambo Ziwa Nyasa wavutia watalii. Aliyebaka na kumuua mtoto wa miaka 6 kunyongwa. Dr. Mwinyi azisi taasisi za dini kuombea umoja wa taifa. Haya, tupata zaidi taarifa hizo, lakini gazeti la Habari Leo lenyewe linaandika kuhusu Dr. Mwinyi alisifu kanisa kuvuta utalii. Yeye na Rais Samia wachangia milioni 150 kulikarabati, wakati wanampongeza Askofu Shao wa Kanisa Katoliki jimbo la Zanzibar. TPA yajivunia ufanisi bandari ya Dar es Salaam. JK asema watumieni wazee. Serikali yawekeza trilioni 86 kwenye miradi ya huduma, kwenye miradi pamoja na huduma. Majaliwa aita wawekezaji fursa Kagera. Biteko asema msiruhusu mtu kuwagawa. Watumishi watatu wafukuzwa kazi kwa utoro. Tuangalie sasa gazeti la Mwananchi ambalo kubwa ni kuhusiana na upatu waacha maumivu tena. Vilio vya watu kupoteza mamilioni ya fedha vimeibuka tena. Vigogo wa kampuni inayodaiwa kujihusisha na biashara hiyo mbaroni. Jeshi la polisi latoa kauli. Asilimia 40 ni asilimia ya faida ya riba inayokuwa inatumika kushawishi watu kuweka fedha kuanzia shilingi 20,000 mpaka shilingi bilioni 5 ndani ya muda mfupi kuanzia siku 25. Hiyo mambo ya upato hayo, ambayo wanaweka hela upate nyingi. Sasa baada ya hapo inaonekana watu wanatapeliwa. Kampuni 55 za mikopo kitanzini, na tulizungumza hapa pia na BOT. Naona pia imekuwa ni taarifa yao kubwa ambayo pia ananukuliwa hapa Emmanuel Tutuba, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, akisema kwamba kati ya walionyang'anywa wapo watoa mikopo umiza na wakopeshaji wengine wa kidijitali. Anasema tutaendelea kufanya hivyo. Haya, BAKWATA Kagera yaja juu, mtuhumiwa wa ubakaji kuitwa mwalimu wa dini aliyebaka na kumnyonga mwanafunzi kwa kisiki. Na taarifa nyingine utazipata hapo katika gazeti la Mwananchi tu. Kamilisha sasa tuangalie gazeti la Nipashe. Kubwa ni tembo wavamia makazi, wenyeji wafunga barabara, magari ya kwama kwa saa 2, wamwibua DC na mbunge kwenda kuwasihi. Lakini Samia asema viongozi wa dini milango iko wazi, njooni tujadiliane mezani. Siku 18 hakuna usafiri wa maji Mafia, serikali kuunda timu. Nini kinaendelea huko Mafia? Utapata zaidi taarifa hiyo. Dereva adakwa akiendesha basi kwa kutumia leseni ya pikipiki. Leseni ya pikipiki anaendesha basi lakini amekamatwa. Uingereza yabanwa kulipa fidia biashara ya utumwa iliyoifanya. Haya. Kwenye ripoti maalum wagombea wanawake wasema tunadhalilishwa mitandaoni, tunabaki wanyonge kisiasa.